Basi napenda tufanye tafakari juu ya yai la kuku. Yai la kuku linapoanguliwa au kuvunjwa toka ndani, linapovunjwa toka ndani au linapoanguliwa, kunatoka uhai, kunatoka kifaranga. Kuku anatamia hilo yai au mayai, ile nguvu ya kutoka ndani inalipasua, kunatoka kifaranga, kunatoka uhai. Lakini yai hilo hilo linapovunjwa kutoka nje inakuwa ni kifo cha uhai, cha kuku, cha kifaranga. Kwa hiyo naomba tafakari aina mbili za hizo nguvu: nguvu ya kutoka ndani inayoleta uhai na nguvu inayotoka nje inayoleta kifo. Maisha ya binadamu tangu mimba hadi kaburini ni kama yai. Ni kama nini? Yai. Daima linasongwa na vitisho vya kulivunja, kuvunjika au kuvunjwa kutoka ndani au kutoka nje. Vitisho au nguvu inayovunja maisha kutoka ndani yakaleta uzima ni kama vile magonjwa, magonjwa ambayo hatuombi, lakini nakuta yamekutembelea, yamekunyemelea, kama yalivyomnyemelea Ayubu wa Agano la Kale. Alisongwa na maradhi. Nasi vile vile unakuta nasongwa na maradhi. Kuna saratani, na saratani nasema ziko aina nyingi zaidi ya milioni, sisi tunajua chache. Kuna saratani ya damu, saratani ya ngozi, saratani ya mapafu, saratani ya utumbo, saratani ya matiti, saratani aina mbalimbali, damu, mifupa. Kuna magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali yanayokuja, sijui corona na mengine ya namna hiyo. Hayo mara nyingi yanafisha nguvu za kutumikia, kufanya kazi, kushikana na Mungu katika kazi ya uumbaji. Na mara nyingi tunamwomba Mungu atupe uponyaji, atuponyeshe. Na sisi Wakatoliki tuliachiwa na Bwana Yesu, alituachia sakramenti mbili za uponyaji, nazo ni sakramenti ya kitubio na sakramenti ya mpako wa wagonjwa. Na katika sakramenti ya mpako wa wagonjwa tunatumia mafuta matakatifu yanayobarikiwa na Baba Askofu Juma Kuu kabla ya Pasaka, mafuta Yanayotokana na mimea, na sio mimea yote isipokuwa mmea wa mzeituni. Na hayo mafuta ndio yanatumika mwaka mzima, yaani mwaka wa mafuta tangu yanapobarikiwa. Mara nyingi huwa ni Alhamisi Kuu, lakini kulingana na mazingira ya kila jimbo, askofu anapanga siku mojawapo kabla ya Alhamisi Kuu, tangu Matawi, Jumapili ya Matawi mpaka Alhamisi Kuu, ambako anawakusanya mapadri na waumini wote kuja kwenye adhimisho hili takatifu la mafuta. Na hayo ndio yanasambazwa kwenye jimbo na yanatumika mpaka mwaka mwingine unaofuata wa Juma Takatifu, sio mafuta mengine. Kwa hiyo hizo ni sakramenti za uponyaji. Na mimi katika utume na uchungaji wangu nimeshuhudia wagonjwa wengi wanapona kwa sakramenti hizo za kitubio na mpako wagonjwa. Lakini kwa sakramenti ya kitubio hatutumii mafuta. Mtu siende kuungama kwa padri, mbona hujanipaka mafuta? Hapana. Mafuta yanayotumika ni wewe, unyenyekevu wako kwenda kupiga magoti mbele ya padre, ukaungama dhambi zako, ukazifanyia malipizi na kuahidi kutozirudia tena. Na unapopata uponyaji huo, unapata nguvu za rohoni na mwilini kuweza kutumikia. Maana wale wote na hawa tuliosikia katika maandiko matakatifu, baada ya Yesu kuwaponya homa, basi wakatumikia. Maandiko yanasema hivi: naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa kitandani, hawezi homa, na mara wakamwambia habari zake. Akamkaribia, akamwinua kwa kumshika mkono, homa ikamwacha, akawatumikia. Kwa hiyo Mungu anapokupa uponyaji, usiende kuendelea, usiendelee kufurahia maisha, anza kumtumikia kwa njia ya kufanya mambo mazuri mema, kuhudhuria misa, pokea sakramenti, uwe mtu mpya. Ndiyo maana Yesu anajibu sala zako. Hayo mateso yanayotokana na magonjwa yana shabaha zake saba. Namna ya kupokea hayo mateso, jinsi Ayubu alivyopokea mateso yake licha ya kushinikizwa na mke wake na marafiki zake watatu kwamba mkufuru Mungu. Haya mateso, haya magonjwa yanatokana na dhambi, lakini yeye anaona kwamba hajamkosea Mungu, akaendelea kuwa na msimamo. Wengine wanaposongwa na magonjwa ya namna hiyo wanakimbilia kwa wale wapigao ramli, embandwa, yakwaraguza, sijui ya barungi, sijui wabarikiwa, sijui nani huyo Mwaposa na watu wengine. Mna watu gani huko ambao wanasaidia kuwapa njia za mkato kusudi waendelee hivi eh? Hapo ndio tunakutana na watu wanaowasema kwamba wajinga ndio wale wao, kumbe hao wako kwenye biashara. Sio uponyaji halisi huo, ni bandia, ni udanganyifu. Uponyaji halisi uko katika sakramenti ambazo Yesu alituachia. Lakini usipopona haraka, mateso yanakuwa na shabaha yake ya kusaidia kukuletea uhai wa kiroho, uhai wa kiimani. Kwa mtu mwenye imani na mcha Mungu kama Ayubu, anapaswa kuona mateso kwa shabaha saba zifuatazo.
Kwanza, mateso hutuleta karibu na Mungu. Mtu mmoja alikumbwa na majanga na magonjwa, akamwomba Mungu amwondolee majanga hayo, magonjwa hayo. Mungu alimjibu, hapana, sitakuondolea magonjwa hayo, maana hayo yanakuleta karibu nami, yanakufanya unihitaji. Unapokuwa na afya njema hunihitaji, unafukuza pesa, unakimbia miradi, huna muda wa kusali, wa kuniomba, unajidai kwamba nimeshajibu sala zako. Nafikiri Mungu anaomba pesa na kufanikisha miradi na vitu. Shabaha ya pili, mateso yanatunyenyekesha. Mtakatifu Paulo Mtume anakiri akisema, kusudi mambo haya makuu niliyofunuliwa yasinifanye nilewe majivuno, nilipewa maumivu mwilini kama mwiba, mjumbe wa shetani mwenye kunipiga nisijivune kupita kiasi. Nilimsihi Bwana mara tatu kuhusu jambo hili ili linitoke, lakini akaniambia, neema yangu inanitosha kwa ajili yako, maana uwezo wangu hukamilishwa zaidi katika udhaifu. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtakatifu Paulo Mtume kwa Korinto sura ya 12 aya 7 hadi ya 9. Shabaha nyingine ya mateso yanayoleta uhai ni mateso yanayotutakasa. Mateso yanatutakasa tukiyapokea kwa moyo wa imani. Biblia Takatifu inasema na nukuu, sababu na shabaha ya majaribio mbalimbali mnayoteseka ni kuthibitisha imani yenu. Hata dhahabu yenyewe ambayo haribika hujaribiwa na moto, hali kadhalika na imani yenu ambayo ni ya thamani zaidi kuliko dhahabu ni lazima ijaribiwe ipate kuwa thabiti. Soma waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya kwanza aya 6. Shabaha ya nne, mateso. Mateso huleta furaha. Mateso huleta furaha. Biblia inasema na nukuu, apandaye kwa machozi. Machozi ni nini? Mateso. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Soma Zaburi ya 126 aya ya 5. Pia waraka kwa Waebrania sura 12 aya 2. Shabaha ya tano, mateso hutufundisha kuwa na subira na uvumilivu. Wahenga wetu wamesema mvumilivu hula mbivu, na Biblia inaendelea kuweka mkazo kuhusu hilo. Inasema, tazameni mkulima anavyongoja kwa subira mimea yake itoe mavuno mazuri. Mkitaka kuona mfano wa subira na uvumilivu katika mateso, fikirini juu ya manabii ambao walinena kwa jina la Bwana. Tunawaita hao wenye heri kwa sababu walivumilia. Mmesikia habari za uvumilivu wa Ayubu na mnajua Jinsi Mungu alivyomtendea mwishoni. Mungu amejaa huruma na rehema. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya Yakobo sura ya 5 aya 7 na ya 10 hadi ya 11. Shabaha ya sita ya mateso ni kwamba tunapata mateso kwa sababu ya kuwafariji wengine. Tunapata mateso kwa lengo la kuwafariji wengine. Biblia Takatifu inasema na nukuu, atukuzwe Mungu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba mwenye huruma na Mungu mwenye kuleta faraja yote. Yeye hutufariji sisi katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika taabu zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wengine katika kila taabu, kwa faraja hiyo hiyo tunayopokea kutoka kwa Mungu. Naam, kadiri ya mateso ya Kristo yanavyozidi ndani yetu, ni kadiri hiyo hiyo tunazidi kufarijiwa naye. Ikiwa tunapata taabu, basi ni kwa ajili ya faraja na wokovu wenu. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya 3 hadi ya 6. 7. Mateso hutupa nidhamu katika safari yetu ya imani. Biblia inatualika ikisema na nukuu, shiriki katika mateso kama askari mwaminifu wa Kristo Yesu. Mwanajeshi vitani hujiepusha na shughuli za maisha ya kawaida ili aweze kumpendeza mkuu wa jeshi. Mwanariadha yeyote hawezi kushinda na kupata zawadi ya ushindi kama asipozitii sheria za michezo. Mwisho wa kunukuu kutoka barua ya pili ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 2 aya 3 hadi ya 5. Wenye mnashuhudia kombe la AFCON, hao wote walioshiriki hiyo michuano nakuambia usiombe. Kabla ya kuingia uwanjani wanafanya mazoezi makali na nidhamu, na lishe yao ni nzuri, sio mambo yanatoka kwenye bangi na pombe, tunaenda kwenye shindano la mchuano ya kata au kiganga au parokia teule. Huwezi, unahitaji nidhamu. Hali kadhalika kwa masuala ya kiroho. Haya ndiyo mateso yanayotuletea uhai, uzima. Lakini kuhusu maisha ya binadamu kama yai, kuna nguvu nyingine za nje ambazo zinaua uhai, kama vile unavyopasua yai. Sijui wahi kutoa kifaranga alafu unakikosa, maana hakitatamiwa na kuku kupata ile nguvu ya ndani kikajiangua au kujipasua chenyewe. Lakini na sisi vile vile kama yai, kuna nguvu zile za nje ambazo zinaua uhai, kama vile ugaidi, vita, ukabila, Udini, ajali mbaya za barabarani na angani na majini, uharibifu wa mazingira unaotuletea mafuriko, pengine ukame, nguvu za nje zinazovunja yai, uhai wa binadamu, utoaji mimba, kujiua, kujinyonga, ushirikina. Na mtu ameshakuwa tajiri anaenda kutafuta ushauri akitumia njia za ushirikina, namwambia nenda ubaki. Mtoto wa miaka 2, mtu mzima ana familia na watoto. Mnahitaji kusali sana eh? Ushetani huo, uchawi, madawa ya kulevya, chuki na kadhalika. Hizo ndio nguvu za nje zinazovunja yai na kuleta kifo, zinazovunja maisha ya binadamu, zinazoua maisha ya binadamu. Kazi ya shetani. Hayo ndiyo mashetani ambayo Yesu aliyakemea, ambayo tumesikia katika maandiko matakatifu kutoka Injili ya Mathayo sura ya kwanza aya 20 hadi ya 30. Anasema, hata kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wale walikuwa hawawezi na wenye pepo, na mji wote ulikuwa umekusanyika mlangoni. Akaponya wengi na akatoa pepo wengi, wala kuacha pepo kunena, kwa sababu alimjua. Wengi au baadhi yetu wana pepo, pepo ya utoaji mimba, pepo ya viviti mimba, pepo ya kutofunga ndoa Katoliki, pepo wote hao, pepo wa uzembe wa kusali, pepo wa wivu, pepo wa wasama, shirikina, pepo wa ubakaji, pepo wa wizi, pepo wa uzembe, wa ubinafu. Ni pepo hao, lazima walete kwa Yesu msulubiwa, Yesu wa Ekaristi akuponye hayo pepo uweze kupata uhai. Kwa hiyo basi sisi tunalo hitaji, tukishaponyeshwa tushiriki kazi ya Mungu ya kutumikia, kueneza neno la Mungu. Kwanza tutakabiliana kwa vipi na hizo nguvu za ndani na nguvu za nje kufanikisha kazi ya Mungu? La kwanza ni itirafu ile nguvu zinazotokana na pepo, mashetani. La kwanza ni kukemea maovu. Mungu amekupa kinywa, kitumie. Huwezi kushindwa na mtoto mdogo anayenyonya. Mama anapomnyima haki yake ya kunyonya, anapoumwa njaa, anaanza kufanya kazi ya kupiga kelele na kulia. Mama anapoendelea na shughuli yake, mtoto anaendelea kulia mpaka majirani wanasikia kelele za mtoto. Mama yupo au yupo? Wanaenda kuangalia, anakuta mama yupo kwenye mambo yake, si kwenye saloni, mpaka amemaliza kuweka sawa nywele zake ndio aweze kumnyonyesha. Anamwambia changamka, mnyonyeshe mtoto. Naona anaanza kunyonya, anatulia, piga kelele, kapewa haki yake. Sasa na wewe uweze kushindwa kupiga kelele Maovu, kuyakemea. Mwanasayansi mmoja aitwaye Albert Einstein alisema hivi, hekima yake, busara yake inanigusa sana kila siku. Anasema hivi, na nukuu, "Dunia itaharibiwa siyo na watenda maovu na watenda mabaya, bali dunia itaharibiwa kwa ukimya wa watu wema wakati maovu yanatendeka." Nakasikia vizuri hapo? Narudia, dunia itaharibiwa siyo na watenda mabaya, bali kwa ukimya wa watu wema wakati maovu yanatendeka.